Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na nakukaribisha katika Jioni ya Habari. Jina langu ni Amina Chekanaye, tunaanza na muktasari wake. Wadau mbalimbali wa elimu wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili ubora wa elimu, ambapo wameshauri walimu kuhakikisha wanafundisha wanafunzi kwa vitendo zaidi ili waweze kujiajiri pindi wanapomaliza masomo. Serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinarudishwa kwa wananchi ili ziweze kuwanufaisha wakazi wa eneo husika pamoja na kupunguza migogoro inayoendelea kujitokeza. Serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinarudishwa kwa wananchi ili ziweze kuwanufaisha wakazi wa eneo husika pamoja na kupunguza migogoro inayoendelea kujitokeza. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe katika kikao cha dharura cha kamati kuu ya Chadema kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa serikali inapaswa kusitisha mpango wa kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka hapo watakapokaa meza moja na wakazi wa Mtwara na kutafuta suluhu ya mradi huo. Zaidi, Freeman Mbowe anazungumza.
Leo katika mkutano wa leo tunakwenda kuangalia namna ya kujipanga upya, namna ya kugatua madaraka ya chama kutoka makao makuu kwenda kwenye kanda 10 katika nchi yetu. Tangu tumeanza chama hiki, maamuzi yote makubwa kuhusu chama yalipangwa Dar es Salaam. Ni hatua ya kwanza. Leo chama chetu kimekuwa, ukienda Ruvuma chama kipo, ukienda Mbinga chama kipo, ukienda Ludewa chama kipo, ukienda Kigoma ndio kwenyewe, ukienda Kagera chama kipo, Karagwe chama kipo, ukienda Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, chama chetu kimetamalaki Tanzania nzima. Hongereni sana. Katika misingi hii, makamanda wenzangu, hatuwezi tukang'ang'ania maamuzi yote yaendelee kufanywa Dar es Salaam. Tunataka Watanzania wenyewe wakimiliki chama chao. Tunataka Watanzania wakafanye kazi katika kanda zao. Tunataka tupunguze mzigo makao makuu, kazi ipelekwe kwenye